Vitabu, uandishi wa vitabu. Licha ya kwamba kasi ya uandishi wa vitabu inazidi kuongezeka, watu wengi wanajitokeza katika kuandika vitabu, lakini kunatajwa kwamba idadi ndogo sana ya watu ambao wanapenda kujisomea vitabu, na inaaminika kwamba maarifa mengi yamefichwa vitabuni. Kwa hiyo wanasema kwamba ukitaka kupata maarifa, ukitaka kufahamu mambo mengi zaidi, uwe ni mtu mwenye kupenda kujisomea vitabu. Kama hujisomei vitabu, basi inaweza ikawa ni vigumu kwako wewe kuweza kujua mambo mengi ambayo yamefichwa humo katika vitabu. Tutazame kuhusu vijana katika kasi ya uandishi wa vitabu na hususan katika kuandika juu ya miradi mbalimbali, hali za kiuchumi katika maeneo mbalimbali, na kwamba nini kifanyike zaidi katika hayo. Nimemwalika hapa kijana Audax Alex Chigaitan ambaye yeye ni mwandishi wa kitabu kinachokwenda kwa jina la Kijiji cha Magufuli, na almaarufu yeye hujiita Profesa Chigaitan.
Alex.
Nazungumza naye kuhusu kitabu alichokiandika ambacho kina kwenda kwa jina la Kijiji cha Magufuli. Karibu sana Chigaitan katika matangazo haya.
Asante sana ndugu Gabriel.
Nini kilichokufanya kuamua kukaa chini na kuona uandike kitabu hiki, na nini hasa ambacho maudhui yaliyobebwa katika kitabu hiki?
Kitabu Kijiji cha Magufuli nimezamilia kukiandika kwa shabaha kuu kadhaa. Kwanza, jinsi hali yetu inavyoendelea ya kulijenga taifa letu, hali ya sasa, jitihada kubwa iliyoisimamishwa na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, nikachukua wasaa na takriban miaka 3 na kiandika kitabu Kijiji cha Magufuli. Zaidi ya yote nazungumzia utaifa, ule msingi wa kuendelea kutunza mizizi ya taifa letu iliyoasisiwa na waasisi wa taifa letu ikiwemo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa Kijiji cha Magufuli inazungumzia vita ya uchumi. Vita ya uchumi ni jitihada kamili ya kuhakikisha kwamba walioko vijijini na walioko mjini tuungane kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunashinda vita ya uchumi na kuleta ustawi wa taifa letu, hasa kuondoa umaskini ulioko vijijini, si tu katika taifa letu la Tanzania, hata Afrika kwa ujumla. Ndio maana utamuona Mheshimiwa Rais katika suti yake rasmi ameweka bendera ya ramani ya Afrika, manake ana mapenzi ya dhati na bara la Afrika. Sasa sisi kama vijana kote Afrika na Tanzania kwa ujumla tunahakikisha tusimame kwa pamoja kwa ajili ya kujenga ustawi wa Afrika. Kwa hayo ni machache ambayo nimezungumzia kwenye kitabu cha Kijiji cha Magufuli. Zaidi ya yote nimezungumzia pia jiji la Dodoma. Jiji la Dodoma ndio moyo wa nchi. Kwa vijana wanatoka vijijini wanakuja mjini watafika Dodoma. Zaidi nimezungumzia jiji la Dodoma. Kwa jiji la Dodoma linatakiwa lipanuke, miundombinu ipanuke, fursa za makazi zipanuke, ili vijana wanaotoka vijijini wanaokuja jiji la Dodoma wapate unafuu wa kupata bei, kodi ya nyumba bei rahisi, ili waweze kusukuma jitihada ya kulijenga taifa letu. Nimevizungumzia kwenye kijiji cha Magufuli. Pia nimezungumzia azimio la viwanda vijijini. Nchi yetu imeendelea kutekeleza falsafa na itikadi mbalimbali kwa ajili ya ustawi wa taifa letu. Utakumbuka mwaka 1961 tulikuwa na uhuru na kazi. Tumepambana kulinda uhuru wetu na tumepambana kufanya kazi kwa ajili ya ustawi wa taifa letu. Mwaka 67 tulikuwa na azimio la Arusha, lilileta ustawi na misingi mipya kwa ajili ya ustawi wa taifa letu, kujenga kujitegemea kwa taifa,
Sawa sawa. Lengo lako la kuandika kitabu hiki hasa ni nini hasa?
kuamsha hali ya Watanzania kuhakikisha kwamba wanapaswa waendelee kusimamia misingi ya taifa letu kwa ajili ya kujenga ustawi mpana. Na ndio yote nimesisitiza katika mada moja inayozungumzia azimio la viwanda vijijini. Kwa lazima kama nchi huku tunaendelea kutekeleza dira ya maendeleo ya taifa, tuhakikishe kwamba tujue azima ya sasa ni kujenga viwanda hasa vijijini, kwa kuhakikisha kwamba kila kaya inakuwa na kiwanda, kila kijiji inakuwa na kiwanda, uwekezaji wa sekta hasa sekta ya ndani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunajenga uchumi wetu, uchumi mpana kwa ajili ya kuondoa umaskini hasa vijijini.
Unaposema kila kaya kwamba iwe na kiwanda, unalenga nini hasa?
Uzalishaji lazima uanzie kwa kila kaya, kwa sababu unavyojenga taifa linalojitegemea, kwa kila kaya iweze kuzalisha. Kaya ikizalisha, kaya moja ikizalisha, kijiji kikizalisha, wilaya ikizalisha, mkoa ikizalisha, maana yake tunajenga mapato ya nchi. Tunaongeza usafirishaji, yani export nje na kupunguza import, maana yake tunajenga pato la taifa. Na kasi ya kujenga pato la taifa maana yake tunajenga uchumi wa nchi na nchi kuelekea kwenye malengo ambayo tunayakusudia, na ndiyo taifa linapiga hatua ya kimaendeleo.
Unakuja na mawazo hayo ambayo unayaweka kitabuni, lakini moja ya changamoto iliyopo ni kwamba idadi kubwa yetu sisi watu wengi hatusomi vitabu. Unadhani dhamira yako inaweza kufika huko kwa walengwa wakati idadi kubwa ya watu hawasomi vitabu?
Mimi naamini akisoma mtu mmoja wamesoma watu 100. Akisoma mtengeneza sera mmoja katika taifa letu, au mathalan nimetoa proposal ya azimio la viwanda vijijini na tuko kwenye utekelezaji wa dira ya maendeleo. Kwa hiyo wakapata watengeneza sera, watengeneza ilani katika nchi, wakipata ile kuelewa azimio la viwanda vijijini na makusudi yake kutoka kwenye makusudi ya dira ya maendeleo ya taifa, manake msingi huo unaleta kasi katika utekelezaji na hatimaye wananchi wanaelewa sasa kwamba kuna wajibu fulani pekee tupate. Hiyo kutoka kwenye kitabu cha Kijiji cha Magufuli wanaelewa sasa Kijiji cha Magufuli kimezalisha shabaha kwa ajili ya utekelezaji, kusukuma yale ambayo tumetoka nayo nyuma kwa ajili ya msukumo wa mbele kwa ajili ya ustawi wa taifa letu. Kwa hiyo naamini kupitia njia hiyo Watanzania wengi watasoma vitabu. Na pia nimesisitiza, kuna eneo nimesisitiza kuna umuhimu katika kila kijiji katika nchi yetu iwe na maktaba. Haiwezekani tukawa na nchi vijiji havina maktaba. Utakumbuka awamu ya kwanza walijitahidi sana kujenga maktaba za mkoa. Kwa katika kujenga huo wajibu wa kusoma vitabu, na TRI hata kwa waziri anayehusika na elimu asukume wajibu wa kujenga maktaba kila kijiji nchini ili kuamsha hali ya kusoma. Kusoma kunaongeza maarifa katika uzalishaji, kuongeza thamani katika mazao tunayozalisha, kuongeza mifumo ya kuwekeza teknolojia, kupata teknolojia ili kuweza kurahisisha uzalishaji vijijini. Na njia pekee hii inahitaji usomaji. Kwa hiyo nipende kusisitiza ambavyo nimeviandika kwenye kijiji cha Magufuli, kila kijiji natamani kuona kina maktaba ya vitabu. Watu wakazi vijijini wakimaliza uzalishaji wanakwenda wanapata fursa ya kusoma. Hii
Unadhani ni rahisi kihivyo? Ni jambo jepesi sana.
inawezekana kama tukiweka msukumo, kwa sababu na Mheshimiwa Rais akiliamua kufanya jambo linawezekana. Siamini. Na sasa hali ya nchi hasa usomaji umekuwa ni mkubwa na uelewa na ufuatiliaji wa mambo.
Na utafiti uliofanya wenye kudhihirisha hiyo?
Ndio, nimefanya utafiti, nimepita baadhi ya vijiji mbalimbali kanda ya Ziwa, kwenda kwa visiwa vya Ghana, Ukerewe, nimeenda Butiama ile, nimezunguka vijiji mbalimbali, nimeona watu wanauelewa. Nipende pia kushukuru vyombo vya habari vimefika vijijini. Hii ni njia, ninapopata kitabu kimoja kwa kupitia chombo cha habari kinafika nchi nzima. Kwa hiyo hii ni moja ya jitihada na ambazo ni njia rahisi ambazo zinaweza kufikia watu wakapata maarifa na wakasoma kwa njia hiyo. Ndio.
Umekuwa katika baadhi ya kurasa, katika kurasa zako, mathalan katika ukurasa wa pili, umekuwa ukijaribu kuandika baadhi ya maneno ambayo yamekuwa yakiwemo katika hotuba ya Rais Magufuli mbalimbali, na umekuwa ukisisitiza ili kusema kwamba nchi hii ni tajiri, tumechezewa mno na nini, ambayo umeandika kama maneno yako wewe.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio.
Ulilenga nini hasa?
Unajua miaka ya 80 nchi yetu tulikubali kuingia katika mfumo wa soko huria. Lakini tunavyoingia katika mfumo wa soko huria tunapaswa tuendelee kujitafakari kama nchi katika kuhakikisha kwamba tunadhibiti mambo hasi ya soko huria na tunaleta mambo, tunasimamia mambo chanya ya soko huria. Na hii inaleta mustakabali mzuri wa nchi kuwa na itikadi ambayo inalinda utaifa kwa ajili ya maslahi mapana ya nchi. Ukiruhusu soko huria hasi likaasili maendeleo ya nchi yako, manake nchi haitafikia maendeleo tunayoyatarajia. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais Magufuli anasisitiza hili, manake ni muhimu tudhibiti mambo ambayo hayafai katika mwelekeo wa uchumi wetu na kuhakikisha mambo chanya yote ambayo yanaleta ustawi katika taifa letu tuyasimamie ipasavyo. Na ndivyo maana yangu kubwa kwenye maeneo hayo, kwa sababu tusipofanya hivyo mali zetu tutaibiwa, zitasafirishwa, zitaenda, nchi yetu itaendelea kuwa maskini. Tutakuwa tuna nguvu kupiga, tunahitaji kupiga hatua, lakini hatutafika ambapo tunapahitaji. Kwa hiyo ndicho nacho, na Mheshimiwa Rais anasisitiza sana. Kwa hiyo udhibiti wa mambo ambayo ni hasi unapaswa uwepo kwa kiasi kikubwa, na lazima tuwe macho. Na sisi kama vijana wa Tanzania tunapaswa tusimame kwa kina kuhakikisha kwamba tunasimamia haya kwa udhubuti mkubwa sana, hasa vijijini, kwa sababu vijiji tunatakiwa lazima tuvitengenezee mazingira ya kujitegemea zaidi, ili kuhakikisha kwamba kujitegemea kuanze vijijini.
Ili hata fedha zitakazokuwa zinapelekwa vijijini zipelekwe fedha zitakazokwenda kuchochea maendeleo katika sekta ya miundombinu, sekta ya masoko, sekta ya uzalishaji na sekta ya kuimarisha rasilimali watu vijijini, ili wawe tayari kulijenga taifa lao.
Kujenga taifa lao. Sawa sawa. Kuna katika kipengele ambacho umezungumzia kuhusu uhuru wa unasema kwamba uhuru wa demokrasia.
Demokrasia lazima iwe na mipaka yake na lazima tuwe na jitihada ya kudhibiti demokrasia. Haiwezekani katika nchi ambayo inataka ipige hatua ya kimaendeleo zinakuwepo demokrasia za watu ambao hawafikiri juu ya ustawi wa taifa. Kwa ukiangalia takwimu, nchi yetu ina vyama 19, lakini vyama sita, asilimia 31 ya vyama vya siasa kwanza havina uzalendo. Asilimia 68 ya vyama vya siasa katika vyama 19 tulivyonavyo, asilimia ndio asilimia 68 kwa 68.6 wanatumia, vyama vimetumia lugha ya Kiingereza.
Kuna utafiti uliofanya na kubaini kwamba havina uzalendo.
Ni asilimia 31 tu, ikiwemo Chama cha Mapinduzi na vyama vingine vimetumia katika majina yao tu wametumia lugha ya Kiswahili.
Kwa ukitumia lugha ya Kiingereza inakuwa huna uzalendo.
Kwa ukitumia lugha ya Kiingereza mimi nafikiri kama uzalendo unapungua. Lakini ukitumia lugha ya Kiswahili kwenye chama chako uzalendo unaanzia pale na ustawi wa kujenga demokrasia.
Ala.
Kwa hiyo nimetoa mapendekezo tunapokwenda kutengeneza, kwenda kusimamia azimio la viwanda vijijini, siasa ya utaifa na mwafaka wa kitaifa. Kama nchi lazima tuchague kuwa na vyama vitano vya siasa vyenye lugha ya Kiswahili.
Kwa nini viwepo vitano na visiwepo idadi kubwa?
Vipo vitano kwa ajili ya kujenga ule mustakabali wa nchi yetu. Ukienda China wamedhibiti demokrasia kwa ajili ya ustawi. Na labda niseme tu hivi.
Ni kila kitu cha kuiga China.
Hapana, tunaweza tukaiga. Hata Marekani wana vyama viwili, ukienda Uingereza wana vyama viwili.
Viko vingi isipokuwa vikubwa ni viwili.
Viko vingi lakini vikubwa, lakini vilivyopewa vinavyo viko na hivyo vinaweka vingine kama vile ushahidi tu, si kusema kwamba vinafanya kazi yote, kama vile ushahidi.
Ungetamani viwili Tanzania nawe?
Natamani angalau tuwe na vitano tu.
Wewe vitano.
Tuwe vitano tu ili kuongeza. Kwa mfano nimetoa chama cha Amani, chama cha Jamhuri, chama cha Demokrasia, yani chama cha, yani CCD, chama cha Demokrasia, chama cha Mapinduzi, chama cha Amani, CCA.
Mbona utaji Chadema?
Chadema lazima wa restructure chama chao, wawe na chama cha demokrasia. Kazi yao kubwa ni kusimamia demokrasia na ustawi wa nchi kwa maslahi mapana ya maendeleo na utaifa wetu.
Kinazungumzia masuala mbalimbali zaidi ya maendeleo vijijini. Yeye zaidi anaangalia katika vijiji mbalimbali kwamba nini kinachohitajika, nini kinachofanyika na changamoto zipi zilizopo na namna gani ya kuziondoa changamoto hizo au kupunguza ukubwa wa changamoto hizo. Tuelekee Butiama. Katika kitabu chako hiki umezungumza kuhusu Butiama, umegusa kuhusu maisha ya kijiji cha Butiama na kile ambacho ungetamani kuona kifanyika Butiama.
Mada hiyo ni mada ya pili, inazungumzia hali ya Butiama. Butiama kunahitaji msukumo wa ziada kuhakikisha kwamba Butiama inakuwa na maendeleo na Butiama inakuwa sehemu ya utalii wa pekee nchini. Natamani kuona Butiama kunakuwa kuna uwanja wa mpira wa kimataifa. Pia natamani ile ardhi yote ya Butiama ile. Sidhani kama Mheshimiwa Waziri wa ardhi anaweza akakosa fedha kwa ajili ya kuipima Butiama yote zijengwe nyumba za kisasa. Kwa natamani kuona sura mtu akipanda akiwa juu kwenye ndege au kwenye helikopta akiona taswira ya Butiama aone kwamba ni mji wa kisasa. Kwa hiyo ielekezwe nguvu kule, kwa sababu kule ndiko alikolala baba wa taifa letu, mwasisi wa kujenga misingi hasa ya maendeleo vijijini. Kwa hiyo mageuzi ya zaidi yafanyike vijijini kwenye miundombinu, masoko. Nilifika Butiama, nimetembelea takriban vijiji kama 15 Butiama. Hali ya Butiama hasa vijijini bado si ya kuridhisha sana, japokuwa serikali imeendelea kupigia jicho Butiama iwe na maendeleo, lakini tunahitaji msukumo zaidi kama taifa na viongozi wa serikali na wananchi wote kila kona, ili mtu aliyoko Mbeya aweze kwenda kupata makazi Butiama, mtu aliyoko Dar es Salaam atoke Dar es Salaam aende akatafute makazi Butiama. Kwa ile linki ya visiwa vya Ukerewe, ukiongeza kasi ya maendeleo hasa utalii katika visiwa vya Ukerewe, ukalinki na mbuga ya Serengeti, kwa mkondo ule wa Butiama lazima utakuwa na maendeleo makubwa, na hiyo ndio tutakuwa tuna enzi kwa dhati kwa kumwenzi Mwalimu Nyerere. Na pia nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kuitangaza mbuga ya Selous kuwa ya Mwalimu Nyerere na lile bwawa la kufua umeme Hii ni mwanzo kwa ajili ya kuendelea kumwenzi Mwalimu Nyerere. Kwa tunatakiwa tumwenzi kwa vitendo, na kumwenzi kwa vitendo, eneo analoishi lazima tulijenge katika muktadha wa kutalii, ili mtu kutoka Msumbiji anayekwenda kuenzi majengo waliojenga wanachama wa Msumbiji wapigania uhuru wa Frelimo wajue kwamba wanaenda kuenzi eneo ambalo serikali imetupia jicho kwa 100%. Kwa ndio nimezungumzia kwenye hali ya Butiama.
Maendeleo yeyote huwa yanaletwa na wakazi pia wa pale, kwa sababu serikali haiwezi kukuletea kila kitu.
Sahihi, sahihi, sahihi.
Serikali haiwezi kukupa kila kitu.
Sahihi, sahihi.
Yenyewe itakuwezesha, itakujengea mazingira ili wewe uweze kufanya, kama ni biashara ufanye biashara vizuri, kama ni swala zima la kufukuzwa fukuzwa maeneo ya masokoni, basi hilo lisifanyike, inaweza ikafanya hivyo.
Sahihi.
Unachotaka kuona ni kwamba serikali iwajengee watu wa huko nako, kwamba wajengewe nyumba, wajengee makazi na nini.
Hapana, napozungumza ipatikane hamasa, yani msukumo wa hamasa. Sekta ya makazi Butiama, ziwepo nyumba za kisasa kuanzia Butiama pale wilayani, tunaweza ikawekwa misukumo, ushirikiano kati ya taasisi zile ambazo za kiserikali pamoja na wananchi, yani tuseme ile serikali pamoja na sekta muhimu.
Nani wa kujenga hizo nyumba? Serikali iwajengee.
Sizungumzii sekta binafsi kwa sababu sio muumini sana wa masuala ya sekta binafsi. Ni kuongeza jitihada ya pamoja. Kwa mfano ujenzi wa uwanja wa ndege labda wa kimataifa Butiama au uwanja wa mpira Butiama. Ni swala tu kuwasiliana na watu ambao tumefanya nao kazi kwa kiasi kikubwa. Hasa tangu tunapigania uhuru. Uwezi ukaniambia Namibia waweze wakajenga uwanja wa mpira wa kimataifa Butiama. Ni kitu ambacho kinawezekana. Au kuleta ile misukumo ambayo itavutia watu kuweza kwenda Butiama. Kwa sababu lazima kuweka mazingira ya viashiria ambavyo tutavutia watu kwa wingi waweze kwenda Butiama, ili eneo tu tunaliheshimu kama nchi na tuendelee kuliheshimu kama nchi.
Kwa nini huna uumini?
Ndio dhana yangu kubwa.
Kwa nini huna uumini katika sekta binafsi?
Mimi ni mwanamajumui wa Afrika. Nikiwa mwanamajumui wa Afrika pia ni mwanafalsafa nayeamini itikadi ambazo zimejenga misingi ya bara letu la Afrika. Misingi ambayo walisimamia kina Kwame Nkrumah, kina Patrice Lumumba, wamesimamia kina viongozi mbalimbali wa Afrika waliopigania bara la Afrika. Yaani ukizungumza mwanamajumui wa Afrika maana yake unazungumzia misingi ya Afrika. Maana yake uzungumzii masuala ya sekta, masuala binafsi, soko huria. Siko katika mlengo huo. Na niko labda ni declare interest, niko kwenye umoja wa vijana wa CCM ambaye nasimamia ujamaa na kujitegemea. Kama nasimamia ujamaa na kujitegemea, naendelea kusimamia maslahi mapana ambayo yamejenga misingi ya nchi yetu na bara letu la Afrika. Ili naamini kwa sababu siku moja lazima Afrika itasimama ikiwa imesimama imejitegemea. Itatoka kwenye uchumi ambao unatafsiriwa leo wa trilioni 2 dola za Marekani trilioni 2 na ikiwa na population ya watu bilioni 3. Tutoke huko. Haiwezekani nchi yenye bara lenye rasilimali nyingi kama Afrika linaendelea kuwa na uchumi wa dola za Kimarekani trilioni 2, kitu ambacho hakiwezekani. China ina population ya watu takriban bilioni 2, ina uchumi wa dola za Kimarekani trilioni 13, wakati Marekani ina population ya watu milioni 3, ina uchumi wa dola za Kimarekani trilioni 20. Kwa nini Afrika haina angalau hata tuna uwezo wa kupata na trilioni 200 za uchumi? Tuna rasilimali, lakini hiyo mifumo unayoizungumza ya ubinafsi na soko huria imechota rasilimali zetu na kuzipeleka kwao kule, na wenyewe ndio wananchi wana uchumi mkubwa.
Sawa sawa, tutazame kuhusu Dodoma.
Jiji la Dodoma. Jiji la Dodoma, watengeneza sera au wapanga mji wa Dodoma wanatakiwa wafikiri nje ya hapo. Na tazama Dodoma kuiona ina ukumbi wa kimataifa wa mikutano kuliko sehemu yoyote barani Afrika. Kwa hiyo watu wanaoshughulika na hapo, natamani kuona Dodoma inakuwa mji wa kidiplomasia. Nashukuru Mheshimiwa Rais aligawa hati za nyumba kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya kidiplomasia, nyumba za mabalozi. Hii ni hatua ya mwanzo. Natamani kuona Dodoma ina majengo ya serikali ambayo yanahudumia watu wa Tanzania na bara la Afrika na ulimwengu kwa ujumla. Kwa lazima sura ya Dodoma, miundombinu ianzie kwenye wilaya za pembeni, isianzie katikati ya mji wa Dodoma. Kwa tutoke nje, kama ni Kondoa twende Kondoa, kama ni Kongwa tuanzie Kondoa, na ni Kongwa kwanza kujenga miundombinu, kama ni barabara za mwendokasi, watu watoke nje ya mji wa Dodoma, waende mbali. Kwa tuanzie nje kurudi ndani, na tusiende ndani Kwenda nje. Kwa ndio taswira kubwa ya jiji la Dodoma. Kwa nafikiri nitakutana na mheshimiwa, nitakutana na mkuu wa mkoa wa Dodoma. Tamwasilishia eneo lile hasa katika jitihada na waziri wa TAMISEMI, japokuwa anafanya kazi nzuri sana. Ndio.
Sawa sawa.